Mtazamaji wa Mazingira TV, katika kipindi chetu cha Mtaani Kwetu leo tumefanikiwa kutembelea moja ya soko maarufu sana hapa Mabibo, soko la Gamex, ambalo tunataka tujue changamoto zake ambazo zipo maeneo haya na tuweze kujua labda kitu gani ambacho wananchi wanataka kifanyike na viongozi labda pengine watatuambia kitu gani kuhusiana na soko hili ambalo linasemekana kwamba ni miongoni mwa masoko ambayo hayana ubora, miundombinu yake ni mibovu. Lakini moja kwa moja sasa tuweze kuwasikiliza wananchi wana lipi la kutuambia. Naitwa Mesto Eliudi, nyuma ya kamera yupo Clement Asajile. Bila shaka fuatana nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Mtaani Kwetu. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tupo katika soko hili la Gamex ambapo sasa tuweze kuwasikiliza wananchi wana lipi la kusema kuhusiana na masuala ya utunzaji wa mazingira katika soko hili. Je, wanaridhishwa ama hawaridhishwi? Jibu tutalipata hapa hapa. Mama, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mariam Rajabu, ni mfanyabiashara hapa soko la Gamex. Kwa kweli mazingira hapa hayafurahishi, haswa kipindi cha mvua. Mazingira yanakuwa ni machafu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viongozi, serikali, popote pale wanapotusikia waje waangalie udhaifu uliopo katika soko hili ili waweze kutusaidia kutuporejeshea ili soko liwe katika hali nzuri kama masoko mengine.
Kuna dampo jirani na soko hili ambalo lipo jirani tu hapa ambalo linakusanya takataka nyingi ambazo zinajaa muda mwingi na muda mrefu bila mafanikio yote. Nyie kama wananchi mnaathirika vipi?
Sisi kama wananchi tunaathirika na ile hali ya uchafu inavyokuwa ukitokea. Kwa kweli hatufurahishwi nalo, tunaomba utafutie sehemu ambayo utajenga sehemu ya kuhifadhia uchafu.
Tumeona katikati pia kuna soko la nyama, wanauza makongoro, vichwa vya ng'ombe. Vipi kwa upande wenu hili linawaathiri vipi?
Kwa upande wetu sisi halituathiri sana kwa sababu tunapata mahitaji hapa hapa.
Mahitaji, lakini pia unapopata mahitaji ni vyema kupata mahitaji katika mazingira yaliyo safi na salama.
Mazingira yaliyo safi na salama ni kweli, lakini inahitajika yani wakae na wafanyabiashara waboreshe. Yaani kinachohitajika ni maboresho tu ya eneo hili. Ina maana kama wataamua kuwatengenezea mazingira yakawa mazuri, mfano wakamwaga vifusi, wakamwaga sakafu pale chini vizuri na meza zikatengenezwa kama vile zilivyo katika sehemu zingine, mazingira yatakuwa ni mazuri. Cha msingi ni miundombinu tu ya viongozi wetu walioko ngazi ya juu.
Tuzungumzie sasa masuala ya usafi. Tumeona kuna wanauza nyama, lakini pia nyuma tu hapa pembeni kuna dampo ambalo tuna takataka zinahifadhiwa pale. Takataka ni nyingi kweli. Labda hili wewe kwako unalizungumziaje?
Na nachokiona kwamba takataka zichukuliwe kwa muda muhafaka. Takataka hizi zingekuwa zisishinde, takiwa labda kila siku zingetolewa. Lakini kuwepo kwa taka hizi, nadhani hata watu wanaokuja kula chakula huku wanajisikia vibaya, au sote tunajisikia vibaya, na tunaweza kupata magonjwa kutokana na harufu zinazotoka hapa, kwa sababu tukiangalia ni nyama, ni mabaki ya nyama na vitu vingine. Kwa hiyo taka hizi zingekuwa zinatolewa kwa wakati. Na tofauti nayo pia hili soko, kwa sababu linauza nyama, basi lingejengewa hata mabanda, maana serikali wanachukua ushuru hapa.
Una lipi la kuambia uongozi wa kata lakini pia na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanakuwa makini katika kuzoa na kukusanya takataka ambazo zinakuwa zinakusanywa na wafanyabiashara lakini pia na wananchi kwa ujumla?
Katika hili nafikiri serikali kama serikali, kwa sababu nafikiri kipindi hiki kitaonekana katika serikali itakiwa inakiona, na viongozi kama wa afya watakuwa nakiona, sio wakata tu, hata wa serikali kuu, kwa sababu mazingira haya mara nyingi kilipokuwa kipindupindu ndio wanaweza kuja huku kuja kuangalia wagonjwa, lakini wangewahi kutengeneza mazingira mazuri ambayo hatasababisha ugonjwa, ingekuwa bora zaidi. Taka zizolewe kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba bwana afya, bibi afya, akiwa wakata, akiwa kwa kila wa wilaya na wengineo, waangalie hili swala, kwa sababu swala la afya ni swala la taifa. Na kama ni taifa, basi hao watu wanaofanya kazi serikalini ni watu wanaotoka huko kwetu, na ndio wananunua hizi nyama na kwenda kula na vitu vingine kutoka hapa sokoni. Sasa tusipoangalia, na maana afya ya watendakazi itapungua.
Mama, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama, pole na majukumu.
Nzuri za kazi.
Salama, unaitwa nani na unashughulika nini?
Mi naitwa Mama Jeni na nashughulika na mama lishe.
Tumeona changamoto za uchafu wa mazingira katika soko hili. Nyie kama wafanyabiashara mnaathirika vipi?
Kwa kweli ni tunaathirika na kipindi cha mvua ndo inakuwaga baratu, kwa sababu ikinyesha mvua hapa hapakaliki, wateja ndo wanakuwa hamna kabisa. Saizi ndo kama hivi unaona wateja hawezi kuja kwa sababu ya mazingira yetu haya sio mazuri.
Kwa nadhani labda pengine kitu gani ambacho unaona ni sababu ya haya yote kutokea?
Ni soko haliko kwenye mazingira mazuri, tunaomba watusaidie serikali, yani iingilie kati.
Changamoto gani kubwa ambayo mnakutana nayo nyinyi kama wafanyabiashara, changamoto inayosababishwa na uchafuzi huu wa mazingira?
Yaani kwa ujumla sijui niseme ni soko lenyewe bado halijakaa vizuri, hawajaliboresha yani.
Tumeona mazingira ya taka jirani na soko hili. Kwa upande wenu sasa kama wananchi, ni hatua gani za awali ambazo mnazichukua kuhakikisha mnajitahidi kwa namna moja ama nyingine kutunza takataka au kuzihifadhi na kufanya mazingira yawe salama? Hatua zenu nyinyi kama wafanyabiashara kabla uongozi haujafika.
Huwa tunayaweka vizuri na matakataka yanaweza yakakaa siku mbili, gari inakuja kuchukua. Kila siku, kipindi cha nyuma lilikuwa linaingia kila siku, lakini kwa kipindi hiki linakaa baada ya siku mbili kutokana labda na mazingira ya kipato cha hela, labda maua tuna hela inayotoa ya ushuru ndo inabeba yale matakataka.
Unadhani labda serikali ifanye nini kuhakikisha mazingira ya soko hili yanakuwa salama?
Yaani watuboreshe soko na mazingira yatafuata yawe mazuri. Soko likiwa liko vizuri, mazingira naye pia yatakuwa mazuri. Watatenga sehemu maalum kwamba hapa ni pa sehemu ya nani ya takataka, ndio patakaa vizuri. Lakini soko kama hivi mtu anakuja na takataka zake anaweka sehemu yoyote.
Mtazamaji wa Mazingira TV, mara baada ya kuwasikiliza wananchi ambao wametoa malalamiko yao labda pengine na vitu ambavyo wameona kwamba ni vizuri vinaweza vikafanyika katika kuboresha soko hili. Sasa tumsikilize mwenyekiti wa soko hili tuone naye analipi la kutuambia katika soko hili na ana mkakati gani kama viongozi kuhakikisha mazingira ya soko yanakuwa salama. Mwenyekiti, shikamoo. Hapo na majukumu.
Asante sana.
Labda pengine unaitwa nani, watazamaji waweze kukufahamu?
Kwa jina naitwa Yusuf Abdalla Kilema, ni mwenyekiti wa soko la Mabibo Gamex.
Mwenyekiti, tumeona mazingira ya soko sio rafiki sana. Tumeona kuna baadhi ya sehemu za takataka zinarundikwa sehemu za jirani, lakini pia tumeona, tumeshuhudia kuna sehemu wanauza nyama. Kuna mazingira ambayo sio mazuri sana kwa upande wa soko hili. Tumeona wamefanya jitihada mbalimbali, lakini vipi sasa katika kuhakikisha mazingira yanakuwa salama? Nyie kama viongozi, nadhani tatizo ni nini na kitu gani ambacho mmetarajia kufanya?
Ni kweli tunajitahidi kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri. Na jambo la kwanza ambalo linakuwa shida kubwa sana ni swala la maji taka. Maji taka tunajitahidi kuhakikisha, kwa sababu maji taka kila baada ya siku tatu lazima ije gari kwa ajili ya kuyatoa. Kwa hiyo tunajaribu kupambana nalo, lakini pia tumejaribu kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha tunapata bomba inaweza kumwaga mabwawani, ambalo hilo nayo tuko mbioni tunalifuatilia ili tuweze kukamilisha mpango huo. Lakini pia swala la taka, kizimba kiko jirani na eneo, na hii kutokana na uhaba wa eneo lenyewe la soko kuwa dogo kieneo, kwa maana tuna kizimba kile pale. Baada ya wafanyabiashara kufanya usafi maeneo yao, kusafisha kinachotakiwa kupeleka pale dampo, then baadaye manispaa wanaleta gari kwa ajili ya kuondoa zile takataka.
Tumeona takataka nyingi za maeneo haya ni zinazalishwa na binadamu. Labda pengine kama nyie wa viongozi mnafanya juhudi gani kuwaelimisha wananchi katika utunzaji wa mazingira?
Tunajitahidi kuwaelimisha kwa maana takataka baada ya kufanya zoezi la biashara yako, uhakikishe siku ile unafanya usafi ili kuweza kupeleka sehemu husika ya dampo. Sasa dampo inategemea, inaweza ikaja gari baada ya siku mbili au tatu ikaja kuondoa. Mwanzo kulikuwa na kauzembe kidogo, nafikia mpaka mwezi gari haiji. Lakini sasa hivi tunashukuru baada ya kutoa malalamiko yetu, naamini sasa hivi gari kila baada ya siku mbili tatu zinakuja. Kwa hiyo tunawahimiza wafanyabiashara baada ya kufanya biashara zako kuhakikisha unapeleka takataka zao katika eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuhakikisha manispaa wanaleta gari kwa ajili ya kuzoa.
Katika uzoaji wa taka kuna muda inasemekana gari huwa linachelewa sana na takataka zinakuwa zimerundikwa sana sehemu moja ambayo inakuwa kero kwa wananchi. Nyie kama viongozi sasa kuhakikisha kwamba hilo gari linakuwa na utaratibu maalum wa kupangiwa siku, kama ni siku fulani gari linapita kwa ajili ya kukusanya takataka, kwenu viongozi mnalionaje?
Ni kweli nimesema hata nimesema hapo mwanzoni kulikuwa na kauzembe kwa kule juu manispaa kushindwa kuleta gari kwa wakati, na hili inategemea baada ya kulalamika ikasemekana kwamba tatizo kubwa ilikuwa ni kijiko na magari yalikuwa machache. Lakini kwa sasa hivi tunasema alhamdulillah kidogo tunaenda kwa wakati. Baada ya siku mbili tatu gari unaiona inakuja, lakini pale ambapo watakuwa hawajaja, ukitoa taarifa basi kwa haraka tu kijiko kinakuja kwa ajili ya kuzoa. Kwa hiyo tatizo kubwa labda pengine kama mfanyabiashara mwenye atakuwa hajajizolea katika eneo lake husika kupeleka dampo, hilo ni swala lingine, lakini kiuhalisia kwamba dampo sasa hivi inazolewa takataka kwa wakati. Kwa hiyo kazi kubwa tunaifanya sasa kuwahamasisha wafanyabiashara, baada ya biashara yako hakikisha takataka unazipeleka dampo ili hatimaye gari za manispaa zije kuondoa.
Kwa upande wa sehemu ambayo wanauza nyama tumeshuhudia kuna makongolo na nyama za aina nyingine, lakini kuna mirundiko ya mifuko ambayo ni ya uchafu. Sasa Nini ambacho wewe unadhani kinafanyika katika soko hilo? Uhalali wako upoje kwa wale wanaofanya biashara za nyama maeneo haya?
Ni swala la nyama, takataka za nyama, bahati nzuri tumewapa masharti makali sana. Takataka zao wao kwanza haziendi kwenye dampo lile ambalo limetengwa na manispaa. Takataka zao zinahifadhiwa pale pale katika sehemu zao na kazi. Lakini masharti mengine tuliwapa kuhakikisha takataka zao zinaondoka kila siku. Kwa sababu takataka za nyama za magozi ukizipeleka dampo zikikaa siku mbili, dampo ile halitakalika na soko zima itakuwa ni balaa. Kwa hiyo wao kila siku lazima gari ije kuzoa takataka zao. Kama itakuwa imekosa siku ya kwanza, lakini lazima izoe. Na hiyo ni kwa gharama zao wafanyabiashara wenyewe. Sio manispaa kwamba wao wanaleta gari kwa ajili ya kuzoa takataka zao. Takataka za magosi zao za nyama wanajigharamia wao wenyewe ili kuziondoka katika eneo husika. Na hayo ndio masharti wakati wanaingia kwenye biashara, wanaingia sokoni kwa ajili ya kufanya biashara zao hizo, basi masharti ya kwanza tuhakikisha tuliwapa masharti hayo, kwa sababu tunafahamu takataka za nyama jinsi zilivyokuwa kero wakati zikilala siku mbili tatu, jinsi zinavyonuka. Kwa hiyo masharti tumewapa na wanatekeleza kwa wakati. Kama watakuwa misi ya siku ya kwanza, lakini siku ya pili lazima gari itakuja kuondoa, tofauti na ile dampo la manispaa.
Soko la nyama lipo katikati ya soko ambalo kuna bidhaa na vyakula vingine mbalimbali vinauzwa, mazingira ya harufu na vitu vingine. Huoni kwamba katika harakati za kuhamisha soko labda pengine liwekee mazingira ambayo lipo kama soko lenyewe la nyama ili kuepusha athari nyingine kwa wananchi?
Ni kweli liko katikati, lakini hii ilitokana na mfumo mzima wa soko haikutengwa sehemu maalum kwa ajili ya nyama, na hilo tumeliona, tuko mbioni kuhakikisha tunashauri manispaa ili hili soko liende sasa lirekebishwe na liwekwe sawa, kwa sababu kama unavyoona mwandishi kwamba soko lenyewe nao pia limekuwa kama chakavu, limeshachoka. Ukiangalia mabati, ukiangalia na frame zake pia zimeshachoka, ziko za miaka mingi mingi mingi, wakati mwingine pengine mimi bado niko mdogo ndio hili soko pengine limeanzishwa. Sasa imefikia wakati soko limechoka sana na mfumo wa hili soko haukuwekwa vizuri hapo mwanzoni. Kwa sasa tumejaribu kuishauri manispaa ili soko walirekebishe, waliweke vizuri, ili hatimaye hata wafanyabiashara wa nyama wakae pembezoni mwa wafanyabiashara wengine ili wajitegemee. Ikiwezekana kuwe na ukuta vizuri, wao wawe nje ya wafanyabiashara wengine. Lakini kwa sasa, kwa sababu mazingira yalitulazimu hivyo na kutokana na jinsi mazingira ya soko ilivyo, ndo tumejibana bana hivyo hivyo, lakini tayari tumeshatoa mapendekezo ili hatimaye hao wenzetu wakae pembeni ya soko, kwa maana soko hili lakini kwa pembeni kidogo, ili wasikutane na wafanyabiashara wengine wa nyanya na vitu vingine. Kwa hilo tunalifanyia kazi na tumeshatoa huu ushauri katika ngazi husika ili hatimaye soko liwe katika soko la kisasa.
Na mimi nikushukuru sana mwenyekiti kwa ushiriki wako na uwepo wako mahali hapa. Nikutakie tu wakati mwema. Na mtazamaji wa Mazingira TV, tunahitimisha hivyo katika soko hili la Gamex ambapo leo tumefanikiwa kuwasikiliza wananchi, lakini pia tumemalizia na mwenyekiti ambaye ametupa ufafanuzi zaidi kuhusiana na namna ambavyo wanapambana wao kama wao katika kuhakikisha mazingira ya soko yanakuwa safi na salama na kuepusha athari mbalimbali za magonjwa na mambo mengine ambayo yanaweza kawa na madhara makubwa kwa mwanadamu. Naitwa Emesto Eliudi. Niseme tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Mazingira TV, lakini pia kulike, kushare na kucomment.